Habari mtazamaji, bila shaka mzima buheri wa afya. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa Jumatatu ya leo. Wizara ya Ushirikiano wa Afrika Mashariki nchini Tanzania imekiri kuwa kuna dalili zote zinazoashiria Tanzania kutengwa katika Jumuiya ya Afrika Mashariki kutokana na baadhi ya wanachama kuendesha vikao bila kuihusisha. Kauli hiyo imetolewa leo jijini Dar es Salaam na mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini kutoka wizara hiyo Bi Vedastina Justian alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari.
Burundi na Tanzania zilipaswa kushirikishwa ipasavyo. Na haya masuala mengine nimeshayaelezea, ni kwamba ni kweli imeonyesha dalili ya kutengwa, imeonekana ipo, na ndo maana hili swala limepelekwa kwa mwenyekiti wa baraza la mawaziri kwamba akalitolee taarifa, atoe sababu za kutosha, na labda baadaye labda mtaweza kujua kwamba taarifa iliyotolewa ni aina gani na maamuzi yaliyofikiwa ni yapi.
Hata hivyo, Bi Vedastina amesema swala hilo linatarajiwa kutolewa ufafanuzi wa kina na mwenyekiti wa baraza la mawaziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki katika kikao kitakachofanyika mwezi ujao mkoani Arusha nchini Tanzania au jijini Kampala nchini Uganda. Tuendelee na Kurasa. Takribani watu wapatao 30,000 hupoteza maisha kila mwaka kutokana na magonjwa yanayosababishwa na kutokunawa mikono kwa usahihi kwa kutumia sabuni mara baada ya kutoka chooni. Takwimu hizo zimetolewa leo jijini Dar es Salaam wakati Tanzania ikiungana na nchi nyingine duniani kuadhimisha siku ya kunawa mikono iliyoadhimishwa kidunia tarehe 15 mwezi huu, huku ikisisitiza kunawa mikono kwa usahihi na kwa kutumia sabuni, na takwimu nyingine zikionyesha ni watu 4 tu kati ya 10 ambao hunawa mikono mara baada ya kutoka chooni. Maadhimisho hayo yameambatana na uzinduzi wa msafara wa kuhamasisha usafi wa mikono katika mikoa 21 ya Tanzania yenye lengo la kueleza juu ya umuhimu wa kunawa mikono kwa usahihi ili kujiepusha na athari zitokanazo na uchafu mikononi.
Ninapenda kuwasihi wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na wilaya zake zote kwamba kuonyesha ustaarabu wao kwa kuzingatia usafi, kwani usafi ni kinga muhimu na rahisi dhidi ya maradhi. Nimeshasema hapo mbele kwamba watu tuonyeshe ustaarabu, turudi kwenye ustaarabu. Ukitaka kutupa taka, roho yako ikusute ikwambie unafanya nini. Ukitaka kutema makohozi, roho yako ikusute ikwambie unafanya nini. Ukitaka kutiririsha maji, roho yako ikusute ikwambie unafanya nini. Tutakapokuwa na ustaarabu kama huo, sina shaka miji wetu, nchi yetu itaendelea kuwa safi.
Sabuni ni usafi na usafi ni sabuni. Msemo huu unathibitisha kuwa ili kuwa na mikono safi na salama, hakuna budi kutumia sabuni, hasa katika nyakati muhimu ambazo ni baada ya kutoka chooni, baada ya kumsafisha mtoto, kabla ya kuandaa chakula na kabla ya kula. Ni muhimu sana kwa jamii nzima kuzingatia matukio haya kupelekea ambayo matukio haya ambayo huwa hupelekea kuenea kwa magonjwa ambayo yamekita mzizi katika jamii zetu. Ndugu mgeni rasmi,
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mwili wa marehemu Julius Nyaisanga aliyekuwa meneja programu wa Abood Media unatarajiwa kuwasili jijini Dar es Salaam jioni ya leo na utahifadhiwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Taarifa iliyotolewa na katibu wa jukwaa la wahariri TEF Neville Meena imesema kesho mwili wa mtangazaji huyo utaagwa katika viwanja vya Leaders Club Kinondoni kuanzia saa 4 asubuhi na baadaye itafanyika mipango ya kusafirisha kwenda nyumbani kwao Tarime mkoani Mara kwa ajili ya mazishi. Nyaisanga amefariki akiwa na umri wa miaka 53 na alifariki dunia usiku wa kuamkia jana katika hospitali ya Mazimbu nje kidogo ya manispaa ya Morogoro baada ya kuugua ugonjwa wa kisukari kwa muda mrefu. Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya marehemu, amin. Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu utuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.